Wakati wa ziara ya kutembelea eneo hilo, gunia jeupe liliokotwa muda mfupi baada ya saa 6 mchana. Lilipofunguliwa, lilikuwa na mwili wa mwanamke uliokatwa vipande na kuoza. Gunia hilo pia lilikuwa na sindano kadhaa, glavu za matibabu na vifaa vingine vya matibabu.
Hata kama wewe ni mnyama namna gani, ndugu yangu, huwezi kata mtu ile venye amekatwa. Ile mtu amekatwa kama mtu mwenye anafanya kwa butchery.
Hiyo mwili kabisa hata haijulikani, yani imeoza kabisa, imeoza, ni mfupa tupu, ni mfupa alafu imewekwa na matakataka kwa hiyo gunia. Ni kitendo cha unyama sana.
Siku ya Jumapili, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Mohamed Amin alipendekeza kuwa wataalam wa afya wahalifu huenda wakawa wamehusika katika mauaji hayo.
Could we be dealing with rogue medical practitioners that are dealing with criminal activities?
Wakazi wa Mukuru kwa Njenga walioghadhabishwa na hali hiyo wanaikosoa serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali ya kitaifa kwa kukosa kutoa usaidizi wa kutosha wa kuopoa miili.
Saa hii serikali haijawajibika kufika hapa, alafu baadaye utasikia tutawafanyia unyama hao watu.
Saa hizi tungepata kama ni jeshi imekuwa hapa, iko very serious kutoa watu hapa ndani, lakini wewe uko tu pale kampeni, oh, umetenga.
Operesheni ya uopoaji miili iliyoanza Ijumaa Julai tarehe 12 imewahusisha zaidi watu wa kujitolea kutoka kwa jamii.
Mbona hii jambo limefanyika hapa na wale viongozi wa hii area hawajaonekana hapa wakisaidiana na hao wananchi? Wameenda wapi ile wakati sisi tunalia machozi yetu juu ya watu wetu wenye wako hapa?
Wakazi pia wamepinga idadi ya miili iliyoripotiwa na serikali, huku rekodi rasmi zikisema kuwa miili 9 imepatikana. Wenyeji wanadai idadi halisi inakaribia 16.
Hata unaona vile hiyo maji inachemka hivyo, ni kama kuna miili bado zimesinki wapi? Zimesinki ndani. Tunaomba serikali, nyinyi ndio mnajua, mnasema mko na vifaa vya kuokoa watu.
Huku idadi ya miili inayoopolewa kutoka machimbo haya hapa Mukuru kwa Njenga ikiongezeka kila kuchao, ombi kuu la wakazi wa hapa ni serikali kuingilia kati na kufanikisha shughuli hii upesi na mno haki kutendeka. Ben Kirera, K24, eneo la Mukuru kwa Njenga, Nairobi.